BMG, pamoja daima.
Kwani naanza kujitambulisha?
Iweke chini tu, iweke chini tu.
Yes, sababu kuna watu wanahitaji kufahamu.
Kwa majina naitwa Tunu Herman, ni mwandishi wa habari mkoa wa Mwanza. Ni miongoni wa waandishi wa habari tuliopata ajali tarehe 11 mwezi wa kwanza mwaka huu. Napenda kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, amenijalia, alinitoa salama kwenye ile ajali, japokuwa nilikuwa na maumivu, niliumia katika sehemu tofauti tofauti za mwili wangu. Namshukuru sana kwa sababu ameweza kuniponya na mpaka leo niko hapa. Namshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan, alijitoa sana kwa ajili yetu na wenzetu ambao wametangulia mbele za haki kuhakikisha mpaka leo tumesimama hapa. Kiukweli napenda kumshukuru sana Rais kwa sababu ni mama, ni rais mwenye upendo na ameonyesha upendo wa dhati kwetu. Napenda kuishukuru wizara yetu ya habari, Wizara ya Afya, serikali yangu ya mkoa, kiukweli wamefanya kazi kubwa sana. Kipekee nimshukuru mkuu wetu wa mkoa Mhandisi Robert Gabriel ambaye tangu siku ya kwanza tukio hili limetokea, Mwenyezi Mungu alimpa nguvu akaweza kuhakikisha wenzetu wanafikishwa salama katika makazi yao ya milele, na sisi pia tukiwa katika hospitali ya rufaa ya Kanda Bugando tunatibiwa. Kwa kweli namshukuru sana. Kipekee nishukuru madaktari wa hospitali ya Bugando, walifanya kazi kubwa sana. Mwenyezi Mungu awabariki sana kwa sababu walipambana usiku na mchana kuhakikisha leo hii tunaweza kurudi katika kufanya kazi zetu za kila siku. Nawashukuru wananchi, wafanyakazi wenzangu, waandishi wa habari wote na wote waliofikwa na msiba wa wenzetu, pamoja na ndugu jamaa na marafiki ambao walituombea, walikuja kutuona. Nawashukuru sana. Kikweli leo nimesimama mbele yenu ni mzima wa afya na nimerudi katika kazi zangu, majukumu yangu ya kila siku. Kikweli nashukuru sana ofisi ya mkuu wa mkoa imetupatia kiasi cha fedha milioni 1 kwa ajili ya vifaa ambavyo viliharibika siku ya tukio. Nawashukuru sana kwa sababu tunaweza kununua vifaa na tukarudi kazini kama tulivyokuwa awali na kazi iendelee. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Van Charles, ni mmoja wa majeruhi ambao tuliweza kunusurika kwenye ajali iliyotokea tarehe 11 mwezi wa kwanza mwaka 2022 ambayo ilikuwa ni ziara ya mkuu wa mkoa. Kiukweli ajali hiyo ilituumiza sana. Yani in short, yani ni vigumu kuweza kuielezea ilivyotokea, ila sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Pia nashukuru sana kwa serikali hatua iliyoweza kufanikisha wote majeruhi kwenye ile ajali. Sasa hivi tunaendelea vizuri, sio kwa sisi tu wanahabari, pia hata kwa wale ambao hawakuwa ni wanahabari waliweza kupatiwa huduma vizuri. Tunamshukuru Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kuboresha huduma za afya. Mwanzo ilikuwa ni tofauti na sasa sisi tumeweza kupatiwa matibabu tofauti na mwanzo ilivyokuwa. Mwanzo ulikuwa ukipata ajali utasubiria kwenye benchi mpaka ndugu zako wafike, lakini sasa hivi unaweza ukapatiwa matibabu, ndugu zako wanakuta tayari huduma zinaendelea. Zote hizo ni nguvu za Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Na pia tunashukuru ofisi ya mkuu wa mkoa imeweza kutuunga mkono katika swala letu zima la ajali iliyotokea, na imeweza kutusaidia kwa namna moja au nyingine kwa kiasi kidogo ambacho Mungu amewezesha tuweze kufanikiwa katika swala letu zima la utendaji wa kazi. Kwa hiyo tunashukuru Mungu, mkuu wa mkoa ameweza kutuwezesha leo tunaweza tukaanza kufanya kazi zetu, tunaweza tukaweza kununua vifaa vile ambavyo viliweza kutuharibikia kwenye ajali. Shukrani sana, tunashukuru. Hatuna cha kumlipa zaidi ya kumwombea kwa Mungu.
Kwa wema wake aliotuonesha, na pia tufikishie salamu kwa mama kwamba tunampenda pia. Tunashukuru kwa sababu ameweza kuboresha huduma za afya. Sisi ni mashahidi kwa tulivyopatiwa huduma. Sisi tusiseme kwa sababu sisi ni waandishi wa habari kwamba tulipewa care. Hapana, wapo ambao tuliopata nao kwenye ajali walikuwa kwenye ice, walipewa caring kuliko hata sisi, walipatiwa huduma ambazo hata mpaka leo hii ukiwauliza wanabaki wanastaajabu. Ni huduma ambayo haikuwahi kutazamiwa kwamba inaweza ikatolewa kwa wakati ule. Tunashukuru sana.